Yes, tunajua kabisa kwamba usafi ni moja kati ya tabia ambayo inampatia mtu sifa na heshima kwa watu. Kila mmoja wetu anatamani kuwa msafi sana na kuonekana yuko vizuri na nadhifu mbele za watu. Na mara nyingi huwa tunasema usafi huwa unaficha umaskini, na hiyo ni kweli kabisa. Mtu aliye safi ni ngumu sana kujua kwamba ni maskini ama ana pesa. Lakini tunakwenda mbali zaidi kwenye habari ya maisha ya kiroho kwamba yeyote ambaye huwa anasafisha mwili wake na kusafisha mavazi yake, basi ni vyema pia akausafisha moyo wake, kwa sababu itamfaa mtu nini apendeze vizuri na huku moyo wake ni mchafu? Itamfaa nini mtu avae nguo za gharama kubwa sana lakini moyo wake umejawa na matendo yasiyompendeza Mungu? Hivyo Biblia inatuambia kwamba tuna haja ya kuwa wasafi katika mwili pamoja na roho. Maisha yako yakiwa safi, basi yatatafsiri kabisa kuhusu mwenendo wako wa kila siku, vile ambavyo unaenenda katika maisha yako ni tafasiri ambayo italetwa na usafi wako wa mwili pamoja na roho. Ukiwa msafi katika mwili na roho, basi hata mwenendo wako kwa watu na Mungu utakuwa ni wenye kupendeza na kuvutia sana, kwa sababu mara nyingi sana tunatumia muda mwingi sana kufikiria namna ya kujipendezesha miili yetu, lakini mioyo yetu ikiwa michafu, yenye kuwaza anasa, yenye kuwaza chuki pamoja na fitina, mioyo yenye kuwaza kuto kumpendeza Mungu na kila aina yote ya uovu, basi tabia hizo zitasababisha hata mienendo yetu isiwe sahihi kwa wanadamu pamoja na kwa Mungu pia. Lakini pia usemi wako utatoa tafasiri halisi kwamba je, wewe ni msafi ama si msafi? Mara nyingi tunajua kabisa watu wenye mioyo iliyojawa na uovu, pia hata maneno yao na semi zao ndani ya vinywa vyao huwa ni si za kumfurahisha Mungu, na hata wanadamu pia huwa ni machukizo kwao kusikia semi za vinywa vyao. Lakini pia ili uwe mfano na kielelezo kwa watu, lazima uwe mtu ambaye unaweza kuonyesha upendo kwa watu wengine. Hivyo tuna misingi ambayo lazima tuweze kuishia pale ambako tunatamani kuwa mfano na kuwa watu ambao tunataka kuigwa na kufuatwa na watu wengine. Tazama vile ambavyo Mtume Paulo anazungumza na Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12, Biblia imeandika ikisema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Haya ni mambo ambayo Mtume Paulo alikuwa anamuhusia Timotheo kwamba anapaswa awe kielelezo kwa watu wengine wanaomtazama, lakini ili awe kielelezo kwa watu wengine wanaomtazama lazima awe msafi, awe na upendo, awe na usemi ulio bora, lakini pia mwenendo wake uwe ni wa kupendeza. Kama kinywa chako hutoa matusi na maneno yasiyofaa, kama matendo yako hayafurahishi wala kupendeza watu na Mungu, usitarajie mpendo ukapata heshima kutoka kwa mtu yoyote yule. Hiyo ni misingi ambayo unajiwekea kudharauliwa na watu wanaokuzunguka, lakini pia pamoja na Mungu. Paulo anamwambia Timotheo, hii ni misingi ya kuweza kuheshimiwa. Ili ujana wako usidharauliwe, lazima uwe msafi, uwe na upendo, jali mwenendo wako, lakini pia uwe na imani. Mungu wetu akatusaidie.